Ambalo tumewaita ili tuweze kuwashirikisha na kuwashirikisha Watanzania wengine ni kuarifu kwamba tutakuwa na ziara itakayofanyika nchini Tanzania itakayofanywa na Waziri wa Mambo ya Nje wa Jamhuri ya Watu wa China ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Taifa la China, Mheshimiwa Wang Yi. Kwa hiyo Mheshimiwa Wang Yi ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa China na mjumbe wa Baraza la China ataitembelea Tanzania kwa ziara ya siku mbili tarehe 7 na tarehe 8 Januari. Ziara ya Mheshimiwa Wang Yi ni ziara muhimu sana, kwanza katika kuimarisha uhusiano kati ya Jamhuri ya Watu wa China na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uhusiano kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Watu wa China ni uhusiano wa kihistoria ambao mwaka huu tumetimiza miaka 55 toka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Watu wa China ilipotiliana mkataba, saini mkataba wa urafiki, yani Sino-Tanzania Friendship Treaty, ambao ulisainiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipotembelea China kwa mwaliko wa aliyekuwa kiongozi wa nchi ya China, Mwenyekiti Mao Zedong. Na toka wakati huo mpaka leo uhusiano wa nchi zetu umezidi kuimarika na umezidi kukua. Lakini ziara hii ya waziri wa mambo ya nje za China Wang Yi pia ni muhimu kwa sababu unakuja mara tu baada ya mazungumzo ya simu kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Rais wa Jamhuri ya China Mheshimiwa Xi Jinping, ambao ulifanyika tarehe 15 Disemba mwaka huu kwa njia ya simu. Na viongozi wetu hao wawili walijadili mambo mengi yanayohusu Tanzania na China katika uhusiano wetu, uwe ni uhusiano wa kindugu na kirafiki katika maeneo mbalimbali, lakini pia pamoja na biashara na uwekezaji, lakini pia katika maeneo ambayo Tanzania na China tunasimama pamoja katika siasa za kimataifa, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Wang Yi atafika nchini tarehe 7 kwa ziara hiyo ambayo tutajadili mambo mbalimbali ya mahusiano kati ya Tanzania na China, lakini pia msimamo wa pamoja wa Tanzania na China katika mambo ya kimataifa. Mwaka huu pamoja na matatizo yaliyotokea na janga la COVID-19, bado kwa upande wa biashara kati ya Tanzania na China tumekuwa na mafanikio makubwa sana. Tanzania imeweza, kwa mfano mwaka huu kulikuwa mwezi huu wa Disemba palikuwa na mkutano kwa njia ya mtandao kati ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya Tanzania na kampuni ya Alibaba ya China ili kuziwezesha kampuni za Tanzania kuuza kule China mabondo. Na pia tunaona eneo hili linakwenda pamoja na eneo jingine ambalo tumefanikiwa hivi karibuni la Tanzania sasa kukubaliwa kuuza maharage ya soya China, ambalo ni soko kubwa sana. Kwa hiyo pamoja na mahusiano ya kiserikali, lakini pia tumekuwa na mahusiano ambayo yameimarisha biashara kati ya Tanzania na China. Lakini pia katika uwekezaji Tanzania imeshiriki katika maonyesho mbalimbali, yawe ni maonyesho ya Tanzania katika mambo ya kilimo kule Henan na katika majimbo ya Henan na majimbo ya Hunan, lakini pia katika maeneo ya uwekezaji katika viwanda vya nguo, uongezaji thamani katika bidhaa za kilimo na bidhaa za ujenzi. Lakini pia watu wa China wametusaidia kwa miaka 20 sasa kila mwaka kuleta wataalamu wa tiba hapa Tanzania bara, lakini pia Zanzibar. Na miongoni mwa maeneo ambayo wanatusaidia sasa ni kuhusu upanuzi wa kituo cha Jakaya Mrisho Kikwete cha tiba ya moyo.
ili kiwe ni kituo bora cha tiba ya moyo katika bara la Afrika, na tayari shughuli hiyo imeanza. Lakini pia Watanzania mbalimbali wamepata nafasi za mafunzo huko China. Na mwaka huu Tanzania ilishirikiana na nchi nyingine za Kiafrika katika kuadhimisha miaka 20 toka ule umoja wa China, ushirikiano wa China na Afrika unaofahamika kama FOCAC, ambao umekuwepo kwa miaka 20, na mkutano mwingine wa FOCAC wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za FOCAC ambao Tanzania pia imo utafanyika Senegal mwaka kesho 2021, na tunaamini hali itakuwa nzuri kutuwezesha kukutana huko. Na sisi kwa upande wetu iko miradi mikubwa mbalimbali ambayo tunatarajia wakati wa ziara hii ya Mheshimiwa Wang Yi tutaijadili ili kuhakikisha Tanzania inajiweka mahali pazuri zaidi katika kuimarisha maendeleo yetu ya viwanda, nishati na miundombinu ili tuweze kuwa na hakika ya kuendelea kugharimia elimu bila malipo, kugharimia afya kwa wote, lakini kuhakikisha tunaimarisha miundombinu ya vijijini, tunaimarisha upatikanaji wa maji mijini na vijijini. Yote haya yanahitaji uchumi ulio imara na uchumi ulio bora ambao unahitaji miundombinu, unahitaji nishati na unahitaji wataalamu katika swala la viwanda na ufundi. Kwa hiyo niseme kwamba tunaitegemea ziara hii kama ziara nyingine kuwa ziara yenye mafanikio makubwa kwa Tanzania, lakini kwa bara la Afrika katika kuimarisha uhusiano wetu kati ya Tanzania na China. Kwa hiyo tunawakaribisha sana atakapofika Mheshimiwa Wang Yi, waziri wa mambo ya nje, hakika na nyinyi mtashiriki katika shughuli hiyo ili tuzidi kuwahabarisha wananchi wa Tanzania juu ya ziara hiyo muhimu, lakini pia kuhusu kuimarika kwa mahusiano ya miaka mingi na ya kihistoria na ya kipekee kati ya Jamhuri ya Watu wa China na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyofahamu, wamekuwa ni wenzetu katika hali na mali, wakati wa raha na shida, wakati wa heri na shari, wa China tumesimama nao pamoja. Ziara hii ni ziara ya urafiki, ni ziara ya ushirikiano, ni ziara ya mshikamano. Na mambo yote haya matatu ni muhimu sana. Na nichukue fursa hii pia kuishukuru sana Jamhuri ya Watu wa China, Mheshimiwa Rais Jinping kwa salamu zake za pongezi kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ushindi aliopata wakati wa uchaguzi mkuu mwaka huu, lakini pia kwa msemaji wa serikali ya China na serikali ya China yenyewe kwamba wakati wote wa uchaguzi ilisisitiza kwamba Tanzania ni taifa huru lisiingiliwe katika mambo yake. Na ziara hii ya ushirikiano, ziara hii ya urafiki, ziara hii ya mshikamano itafanyika Chato. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Wang Yi ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa China, lakini sio tu waziri, kule ni mjumbe wa Baraza la Taifa au kwa Kiingereza inaitwa State Councilor, itafanyika Chato, atafika Chato tarehe 7 na tarehe 8. Kwa hiyo itakuwa ni ziara muhimu. Kwa hiyo ni vyema nieleze itafanyikia itatokea wapi, ya waziri wa mambo ya nje kutoka China kutembelea Tanzania na itafanyika Chato, na haji peke yake, atafuatana pia na mawaziri na watu wengine muhimu katika swala zima la mashirikiano na mahusiano kati ya Afrika na China. Na kwa upande wa Afrika, msimamo wa Tanzania uko wazi. Sisi Tanzania tunaiangalia Afrika ambayo itakuwa Afrika ya viwanda, Afrika ya viwanda, na Afrika ya viwanda itakayotumia malighafi za Tanzania, malighafi ndani ya Afrika kuzigeuza kuwa bidhaa, kuwa bidhaa kwa ajili ya matumizi ndani ya nchi, lakini pia bidhaa kwa ajili ya kuuza nje. Lakini pili, tunaitazama Afrika ambayo sasa itatumia mali zake za asili kwa maendeleo yake.
Maana yake tunaachana na mikataba ya kinyonyaji au mikataba ambayo imeifanya bara la Afrika liwe ni mahali pa watu kuja kuchukua maliasili na kwenda kuziongezea thamani kwao. Kwa hiyo maana tumesimama imara na kidete kuiangalia Afrika ambayo sasa mali zake za asili zitaongezwa thamani hapa, zitatumika katika viwanda hapa, na hata kama zitauzwa nje zitauzwa tayari zikiwa zimeongezewa thamani. Tatu, tunaiangalia Afrika ambayo itajitegemea katika nishati, na nishati ambayo ni ya nishati nafuu, na nishati nafuu ni ya umeme unaotokana na maji, lakini pia vyanzo vingine. Tunaiangalia Afrika ambayo sasa itakuwa na kilimo cha kisasa na inayojitosheleza kwa chakula, na tunaiangalia Afrika ambayo sasa kupitia mkataba wa Afrika nzima wa biashara huru utakaofanya kuongeza uwezo wa kufanya biashara kati ya nchi na nchi. Lakini pia tunaitazama Afrika ambayo itawekeza katika sayansi, teknolojia na ubunifu ili na yenyewe iwe katika ligi hiyo. Na ndio maana wote mmeona katika baraza hili la mawaziri Mheshimiwa Rais ameunda wizara mpya ya mawasiliano na teknolojia ICT, kuonyesha kwamba na sisi tunataka kuingia katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Na ndio maana katika shughuli hizi jambo ambalo nitaka niliongeze, Jamhuri ya Watu wa China imekuwa pia inashirikiana na Tanzania katika kujenga vyuo vya ufundi, hivi vyuo vya VETA, ili kuhakikisha tunakuwa na mafundi sadifu na mafundi chundo wengi kwa ajili ya mapinduzi ya viwanda ambayo yanakuja. Kwa hiyo ndio ziara ambayo na pia kutangaza utalii wa Tanzania, kwamba bara la Afrika sasa wakati umefika wa kutumia kale yake na vivutio vyake vya utalii kwa ajili ya utalii wa nje, lakini utalii wa ndani. Kwa hiyo ziara hii ya wenzetu wa China pia ni nafasi ya kujifunza kutoka kwao, kwa sababu kati ya mwaka 1949 na sasa 2020 Jamhuri ya Watu wa China imefanya maendeleo makubwa. Wachina wakati wanajenga reli ya Tazara hawakuwa Wachina wa leo. Wakati ule hali yao ya uchumi haikuwa nzuri hivi, na wote walivaa nguo zinafanana. Lakini leo ndani ya miaka huo muda mfupi, Jamhuri ya Watu wa China imefanya maendeleo makubwa kwa kujitegemea, lakini pia kwa kuwekeza katika viwanda, lakini kuwekeza katika biashara. Kwa hiyo yako pia mambo ambayo tutajifunza sana. Na Rais Xi Jinping wa China miaka hii ya karibuni amekuwa anasisitiza sana kwamba China inataka kuingia kwenye mikataba ya win-win na nchi za Afrika. Na huu ndio msimamo wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwamba aina yote ya mikataba tunayoipata, aina yote ya uwekezaji lazima uwe win-win, sio mmoja anamlalia mwingine. Kwa hiyo hayo nitaka niongeze katika ziara hiyo ambayo ataifanya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje wa China, na ambayo itafanyika, atawasili Chato, na katika ziara hiyo pia ataonana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli huko Chato, na tutakuwa na mazungumzo rasmi kati ya serikali ya China na serikali ya Tanzania huko Chato kabla hajaondoka kuendelea na safari yake na kurejea kwao.